Kumbuka kwamba tarehe 24 mpaka 26 Mheshimiwa Rais wa mwezi wa kwanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara nchini Indonesia, na moja ya malengo ya ziara yake ilikuwa ni pamoja na kuwashawishi wawekezaji kutoka Indonesia waje kuwekeza Tanzania. Na moja ya kundi ambalo lilijitokeza kubwa ni kampuni kubwa sana inaitwa ESSA ambayo ilikubali kuja Tanzania, na baada ya majadiliano ya muda wamekubali kuwekeza Tanzania na wanawekeza katika kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea Mtwara. Kiwanda hiki ni cha aina yake kwa sababu kitahusisha kwa mara ya kwanza katika nchi hii kujenga kiwanda ambacho kitatumia gesi amonia kwenda kuzalisha mbolea aina amonia ambayo tunahitaji sana Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa sababu kubwa tatu au nne. Ya kwanza ni kwamba wanawekeza jumla ya shilingi trilioni 3.2. Tunazungumzia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Ni fedha nyingi, na kwa mara moja ni mradi ambao TIC wameweza kusajili mkubwa kabisa kwa mwaka huu. Lakini pili, kama mnavyofahamu, moja malengo ya kiuchumi ya Tanzania ni kuongeza uzalishaji katika kilimo. Na uzalishaji katika kilimo tunatumia njia nyingi. Moja ni kuboresha matumizi ya mbegu bora, lakini la pili ni matumizi ya mbolea. Kwa hiyo hatua ya kufungua kiwanda hiki inakwenda kutusaidia sana kwenye kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Labda la tatu, nchi yetu inapambana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki ni muhimu sana katika kutekeleza ajenda hiyo. Namba nne, nchi yetu inapambana kuongeza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi na kupunguza kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa sasa Tanzania inaagiza mbolea kutoka nje kwa 90%. Uwepo wa kiwanda hiki unakwenda kumaliza kabisa uagizaji wa mbolea kutoka nje. Kwa hiyo ni eneo kubwa, ukijumlisha kile kiwanda cha Dodoma, maana yake sasa Tanzania itajitegemea kwa matumizi ya mbolea 100%. Lakini muhimu ni kwamba 40% ya mbolea ambayo itazalishwa hapa itakwenda kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo inaongeza na kukuza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa nje ya nchi, ambayo ni lengo kubwa sana la kiuchumi. Kwa hivyo kwa vyote vile mradi huu unachagiza vizuri sana ajenda za kiuchumi za Tanzania katika eneo la uzalishaji pamoja na viwanda na kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya Tanzania na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kuja hapa Tanzania. Nashukuru.
Mtarajie lini huu mradi kuona unaanza operation?
Wao mipango yao ilikuwa ni kwamba kuanzia mwaka huu ni miaka 5 ukamilike ifika mwaka 2029, lakini nimezungumza nao leo katika mazungumzo yetu na nimewasihi waweze kukamilisha mradi huu mapema zaidi, na wamekubali kwa kushirikiana na TPDC, kwa sababu mdau muhimu sana katika mradi huu ni TPDC kwa maana ya kupata gesi, kwa sababu malighafi hapa ni gesi, na TPDC wamekubali, wapo tayari kumpatia gesi mapema. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya miaka 3 mpaka 4 mradi huu ukamilike. Kwa hiyo ifika mwaka 2027 28 Mheshimiwa Rais aweze kuzindua rasmi mjini Mtwara.
Naitwa Abdallah Said Kitete, ni mwakilishi mkazi wa kampuni ya Essar Group kutoka Indonesia. Uzalishaji wetu unategemea na upatikanaji wa gesi. Tukisha kuhakikishiwa gesi tunapewa lini na katika maeneo yepi, sisi tutaanza kufanya mobilization. Ujenzi peke yake utatumia miaka 2 wa kiwanda hiki. Kwa ni kitu ambacho uzalishaji utaanza miaka 2 baada ya ujenzi kukamilika. Na tunategemea kwa makubaliano tuliofanya leo na TPDC, tunategemea gesi hii tutapewa haraka iwezekanavyo, probably mwakani. Sasa sisi tukipewa gesi tutaanza mobilization ya ujenzi wa kiwanda. Tuliomba 100 MMSD ya gesi kutoka Tanzania ili tuweze kuzalisha tani 1,500,000. Lakini upatikanaji wa gesi tumepata assurance ya kupata 70 MMSD ya gesi kwa kila siku kwa kipindi cha miaka 20. Kwa uzalishaji wa kwanza tutaanza kuzalisha tani 1,000,000 kwa mwaka. Uhitaji wa nchi Wa mbolea ni tani 850,000. Hivyo tutakuwa na surplus ya kuweza kuuza katika nchi za jirani na masoko ya nje, ambao ndio mwanzoni mkurugenzi aliongea katika uwasilishaji wake kwamba nchi itaanza kuingiza pesa za kigeni kupitia urea inayozalishwa nchini na kwenda nchi za jirani. Na tuna uhakika, tumekuwa assured na TPDC, tutakuwa tunaongezewa upatikanaji wa gesi kutokana na wao tafiti zao zinapoendelea. Tutakuwa na phase tatu na kila phase tutawekeza dola bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo phase ya kwanza itaanza miaka 2 baada ya ukamilishaji wa kiwanda, na phase ya tatu kila tukiongezewa gesi na sisi tutakuwa tunaongeza phase nyingine za uzalishaji wa urea nchini.
Very much. I'm Triyogo Jatmiko. I'm the Indonesian ambassador here in Dar es Salaam. And I'm very happy to be here witnessing the signing. So you might say, nimefurahi sana kuwa hapa. Why? Because this is one amongst many concrete deliverable of the visit of our president here and then written by Mama Samia visiting Indonesia in January. Now, after signing, we have homework, how to make it realize. So we are all committed to make it realize so that I can say to you all that the best is yet to come in our bilateral relation.